Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, leo tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na Amber Rutty. Amber Rutty ni mwanamke fulani ambaye huwa haishiwi vimbwenga, haishiwi vituko, haishiwi mambo mambo. Umeona sasa, ni siku nyingi sana huyu mdada alikuwa haongelewi, kwa hiyo naye pia ameamua kurudi kwa aina yake. Mdada huyu ambaye aliwahi kupata skendo moja ambayo sio nzuri, skendo ambayo ikasambaa mtandaoni baada ya video zake chafu kuwa zimevuja mtandaoni, vitu kama hivyo. Nadhani waliweza kutumikia adhabu, walipelekwa gerezani, baadaye wakawa wameachiwa. Wengine walitoka kwa mzamana, lakini wengine pia walisamehewa wakawa wameachiwa. Yeye pamoja na mpenzi wake walipata adhabu ya kupelekwa gerezani kwa sababu ya kuvujisha video chafu ambazo ziliweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kuna video moja hapa ambayo inamuonyesha mwanadada huyu Amber Rutty akiwa anajimwagia maji kichwani, lakini akawa anadeki rami, anadeki barabara, umeona. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mwanamke anatafutaga kutrend, anatafuta kila namna aweze kuongelewa. Mara kuna kipindi fulani ashawahi kuonekana akiwa anaoga pia, akiwa anaoga kwenye rami, akaonekana pia anamwaga vitu kwenye rami. Ni mdada fulani ambaye anapenda sana kutrend kwa vitu ambavyo si vizuri, kwa sababu kuonekana unaoga mchana kwenye lami, maanake watu wanakuwa wanaamini hata ni ushirikina. Kwa sasa yeye huwa hajali kabisa, kwa sababu anajua kwamba mimi nikifanya hivi nitatrend, nitaongelewa, na ndio wanachokitaka wasanii wetu wa Kitanzania. Yaani akiona kwamba haongelewi, anatafuta niingie mjini kwa gia gani, nifanye kitu gani ambacho kitanirudisha mjini tena niweze kutrend kama nilivyokuwa na trend mwanzoni, kwa sababu sasa hivi inaonekana kama vile watu hawanizungumzii, nifanye nini? Kwa kuna watu wako radhi hata watoe connection zao ili waweze kutrend warudi tena mjini. Umeona vitu ambavyo si vizuri. Sasa kuna video hiyo, hem tuiangalie kwanza hapo. Kuna mziki by the way ambao unasikiliza kulingana na mambo ya copyright, tutakuwekea tu hiyo video ambayo haina mziki. Kuna mziki ambao mziki wa mabantu wanasikiliza vitu kama hivyo, mambo ya singeli, halafu unamuona mdada anafanya mambo yake kwenye rami, anadeki rami. Alafu CARRYMASTORY akaja akatia neno lake hapa. Kama tutakuangalia video, CARRYMASTORY akaja akasema kwamba ndio maana sasa hivi mambo bana ni magumu sana. Wanasema kwamba hata kucheka nimeshindwa. Amber Rutty sio mzima, watu wamevurugwa sana, watu wamevurugwa sana. Sasa hicho anachokifanya ni nini? Kwa sababu yupo lami anajimwagia maji, halafu magari yanapita, watu wanakuangaliaje wewe? Hao ndo wasanii wetu. Ndo hivyo, kila mtu ana njia yake ya kuingia mjini, kila mtu ana issue yake ya kumwendelea kumweka akatrend wakamuongelea watu. Kwa hiyo usipofanya hivyo sometime unaweza ukajikuta unapotea kwenye game, haupo, watu hawakuzungumzii kabisa. Kwa hiyo inabidi sometime ujiongeze wewe mwenyewe, fanya kitu chochote ambacho kitakufanya kesho na kesho kutwa uendelee kuwepo kwenye midomo ya watu. Ndio kikubwa anachokitaka wasanii wetu wa Bongo. Kikubwa wanachojali wao ni kuongelewa kwamba leo nimeongelewa mimi, leo nimetrend kwa kitu hiki. Kwa hiyo ikitokea mtu umemwona labda ana trend sana mtu fulani, wanajisikia vibaya sana. Sasa kwa nini mimi si trend? Kwa hiyo inabidi nifanye tukio ili niweze kutrend. Kwa hiyo wakina Amber Rutty wanavyomwona Kajala na trend hivi sasa hivi anaongelewa sana, wanasema kwamba nafasi ilikuwa ni ya kwangu kabisa, ninge trend mimi ingekuwa poa sana. Wanasema kwamba CARRYMASTORY sio kucheka mpaka kuandika umeshindwa. Wewe soma vizuri ulichokiandika, halafu uone ndio ujue kwamba huyu mwanamke amekuchanganya baada ya kumuona. Wanasema kwamba you save my life. Okay, wanasema kwamba lijamaa linajichomekea kwenye nyeti za huyu manzi lina moyo mgumu sana. Sijui zimepatwa na fungus, sijui ni nini kozi, zinababuka mbaya zaidi, zimepwaya. Wanasema kiroho hiki anachofanya kina maana kubwa sana. Sema watu washazoea kwamba ana vituko ila yuko bize na manuizi yake. Yaani huyu anafanya manuizi ila nyie hamjui kama anafanya hayo manuizi. Mmeshazoea tu kwamba ana vituko Amber Rutty, lakini anachokifanya Mimi najua kwamba wataalamu wa dawa wanakwambia hapo anachokifanya ni kikubwa sana, kwa sababu ananuia, alafu ni barabarani ambako anapita watu wengi. Kwa hiyo yeye kaelekezwa na mganga wake kafanya hiki na hiki, na yeye kaenda kufanya. Kwa hiyo nyie mnamchukulia kama vile anafanya vituko, lakini issue anayoifanya hapa Amber Rutty ni kubwa sana, haina mfano wa kuelezea. Wasema kwamba bangi zinamsumbua huyu dada. Sasa hicho anachokifanya ni nini? Wasema dishi lishayumba kitambo sana. Wasema mbona masikio meusi jamani? Wasema anajipakaga nini mwanamke kwenye makucha na uso wake, cheki alivyo, yani ana mabakabaka kama chui. Nasema kwamba jamani, huyu mwanamke huwa ni muwanga, ila sema tu watu hamjui. Wasema yani sijui ni cheki au niseme kitu gani kuhusu huyu mjinga. Yani kwa kweli hata simuelewagi maisha yake, anajua yeye mwenyewe. Wasema ukute anawanga, nyie mnadhania ni comedy. Hawa wanawake siku hizi wanaenda sana kwa waganga. Kwa hiyo mwisho wa siku anapewa madawa akayafanya hata barabarani, halafu nyie mnajua anaigiza. Yaani ndo akili za hawa mastaa wetu. Huyu atakuwa anawanga kabisa, na usikute ana wanasema usikute mwenzio ndio kaagizwa na mganga wake afanye hivyo, halafu nyie mnasema kwamba akili zake hazieleweki. Wanasema kwamba toa connection, haya sio mambo yako kabisa, tupe connection, mashabiki wako tumekumisi. Jamani, kwamba ni muda mrefu sana hajaachia connection, kwa hiyo inabidi aachie connection, mashabiki zake wamemisi. Wanasema kwamba unahisi mtu anafanya challenge, kumbe anaoga dawa, tena ameelekezwa na mganga wake akaoge barabarani katikati, na sio kwamba eti anafanya challenge, hakuna cha challenge wala nini, huyo anaoga dawa na anafanya hivyo makusudi. Wasema akasema yuko na 19 years old kweli. Wasema usikute akanyea rami halafu anatimiza mambo yake ya kichawi, halafu sisi tunamchukulia kwamba anafanya challenge ya mziki, kumbe ni dawa. Wanasema kwamba mimi sitaki kuamini kama kweli hii itakuwa ni challenge tu. Wanasema hawa hawachelewi kuachia connection ya kufunga mwaka. Wanasema kwamba Kondo alivyoambiwa na mganga wake akaoge na kudeki barabara mchana kweupe na watu waone kama mwenda wazimu, sio ili apate pesa. Mimi naamini hapo kutakuwa na kitu. Anasema yani siku hizi wanakuita, anasema yani siku hizi unakuta anafanya upuzi, eh? Yani siku hizi unakutana naye anafanya upuzi, unamuita kiki, kumbe anatafuta dawa, kumbe anatengeneza dawa za kuja kuwa milionea. Wanasema kwamba hawachelewi kuachia connection. Wanasema kwamba yani sijui ni cheki au nilie, ila mwanamke ana vituko sana, ila yote kwa yote huenda anatimiza maagizo yake aliyopewa na mganga. Sisi tusimsemee sana, huenda ni dawa ambazo kapewa na mganga, anaamua kuzitimiza kwa njia hiyo. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui na maoni gani wewe comment yako chini ya nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kujihakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maandishi andiko subscribe, baadaye itatokea alama ya kengele, iguse mara moja, hapo unakuwa umeturn on notification. Kwa sisi kila tunapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.